Ukutana na mwanamke siku ya kwanza hata kama ni mzuri. Kikawaida wanaume wengine kukutana na wanawake siku ya kwanza kuna zile wow, you look so pretty. No, kwenye picha nilikuwa nakuona mbaya lakini live nakuona mzuri. Hivyo ni vitu yani ni karibia ni wanaume wengi sana wana huo utaratibu wa kusifia wanawake kukutana kama ni mzuri unamsifia live, lakini kwangu mimi imekuwa tofauti. Mimi hata kama mzuri vipi, yani lazima nikutingishe kidogo. Naweza kukwambia okay, no, but you look different. I thought no, like the way nilikuwa naona, but I think you look different. Lazima atakuuliza no why? No, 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 not in bad way. Let's talk. Okay, waiter, come. Ongeza drinks na kuachia topic hapo. Ile kusema kama vile mwanamke anaanza kuwaza kwamba "Ah, huyu kani ina maana mimi sijapendeza sana."
Mbona wengi wananiambia hivi tofauti?
Point yangu mimi ni kushusha tukae kwenye level sawa, yani usije ukajichukulia kwa sababu nikaanza kwamba wow you pretty. Tayari kama umewaka na mimi. Unajua zile. Kwa hiyo mimi na zile zangu na technique nyingi tu. Yani ili tukae sawa, ili uone kwamba ah, Calisah anakutana na wanawake wengi wazuri au sijapendeza sana au kumbe kwenye picha mzuri kwa live. Kumbe umenitingisha sana, nataka kukuoneshea tu. Unajua wanawake wengi wazuri kuna vitu wamezoea, au sio? Vera, Hamisa, sijui Kajala, Wema, nani na watu wengine wengine wengi, au sio? Ni wanawake ambao wakiamka asubuhi, au sio? Wakutana good morning text ngapi?
Kibao.
Obvious, au sio?
Yeah.
Good night text ngapi? So you don't need to be a text guy. Yani wewe unamtaka yeye, usijifanye kwamba eti wewe kutuma good morning text yako itachukua attention yake. Amekuwa anaishi maisha hayo Vera au Zari almost miaka 6 7, kwa sababu ni mzuri, why anakuta hizo vitu kila akiamka. Kwa hiyo sasa they want to feel something different. Yani mwanamke anakuwa na wewe, yani wewe njoo na njia yako wewe mwenyewe different. Ndio maana tuna record ya wanawake wazuri kutembea na bad boy. Hivyo ushachunguza kitu?
Absolutely. Hata vioo shuleni wanakuwaga hivyo.
Bad boy Wanawinigi kila siku ni kwa sababu they have got their own way. Yani sio watu ambao yani wana nini sana kwamba ni morning wanazara yani ndio maana nilikuwa naangalia interview za wasanii kadhaa, yani mimi nataka mwanaume kunitingisha, kunivimbia, kunifanyaje, kwa sababu wamechoka na zile namna. Sasa utakuta mwanamke mzuri ana bwana wake labda anampa gari, anampa sijui kodi ya nyumba, lakini bado huyo mwanaume yuko down kwake. Sasa wewe ambaye kakupenda, alafu wewe tena unataka down kwake. Kwa hiyo as wanawake wameumbwa kuongozwa. Mwanamke anaweza akaambiwa na wanawake zake 50, you look good, you look beautiful, lakini akaambiwa na mwanaume mmoja tu hujapendeza, anamsikiza mmoja. Unaweza kwa nini? Mwanaume mmoja ana nguvu kwa mwanamke kuliko wanawake 100 kwake. Kwa hiyo sasa ni formula kama hiyo. Kwa hiyo vijana wakijifunza, sio tu kwa muda wote unataka ku appreciate wanawake, muda wote wewe tu available, text umepiga text muda umejibu. Sometimes sasa mtu akutumia text, hey baby, what are you? Unaangalia, unaachana nayo kwanza. Unajibu baada ya nusu saa, I'm in a meeting. Kumbe uko ndani, kumbe ghetto umechiliwa zako. Can we go baby, I miss you, I want to come over. Unajua sasa, can I come over? I miss you. Unaangalia, no baby, I'm having an early morning tomorrow. See you on Sunday. Hata kama unamtaka yeye. Na hiyo ni Jumatatu. Hiyo vitu ndio vinaongeza attraction kwa wanawake, vitu ambavyo watu wengi hawajui kwamba eti I miss you, oh, come come come. Sasa mara mbili ndio anakuona kumbe huyu naye nini?
Mbona njaa sana jamaa huyu?
Una huo attraction. Kwa hiyo I mean nakuja kwenye point ni kwamba vijana wengi wajifunze sana kutaka yaani hata kama mwanamke unamtaka sana usijifanye kwamba eti wewe ndo unaonyesha sana feelings zako.